Kwa yeyote mwenye ardhi yake Kigamboni hajaiendeleza akaiendeleza. Asipoiendeleza tutachukua ardhi hizo tutawapa wananchi wetu ambao wana uhitaji nao. Kwa nitume salamu kwenye maeneo yote ambayo hamjaendeleza. Tutaiangalia sheria yetu ya ardhi inasemaje, tutachukua maeneo hayo. Nimewaambia ni namna gani unaweza ukaliendeleza eneo lako. Sio lazima ujenge. Unaweza hata ukaweka miti tu, ukazungushia miti. Mtu anajua ile eneo lina mtu. Sasa eneo limekaa tu hivi hivyo. Nani atajua? Ndio maana wanavamia. Na sheria ya ardhi hairuhusu hiyo. Migogoro imekuwa mingi, lakini mingine kwa kujitakia, ili kuepusha migogoro ambayo inakuwa inaendelea. Lakini hapo hapo niliwaambia baada ya kujibu changamoto zenu, na mimi nina salamu zangu ambazo naomba kuwafikishia wananchi wa Kichangani. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Tumepata madarasa, lakini na nyinyi wenyewe mmekiri ndani ya yeye Mheshimiwa Rais kuchukua kijiti hiki umeme umeweza kufika Kichangani. Na leo hapa nimemwelekeza meneja wa TANESCO ahakikishe maeneo ambayo ni bado yafikiwe na umeme, na atafanya hivyo, si ndio meneja? Mama Samia oye! Adumu Mama Samia adumu. Lakini pia swala la choo ambacho kiko chakavu, mimi mkuu wa wilaya naomba mkuu wa shule tuletee bajeti. Kwa mambo mengine tusimsubiri Mheshimiwa Rais aje. Wewe tuletee bajeti, tutafuta wadau, turekebishe hicho choo, watoto wetu wafanye nini? Wasome kwa amani na utulivu, lakini kwa mazingira safi na salama.
Utaratibu wa mauziano huwa unaanzia kwenye serikali za mtaa, yani hauanzii kule ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Kigamboni, maeneo ambayo hayajapimwa. Sasa hii changamoto ya watu kuuziwa mara mbili au zaidi au mpaka mara tano mara nyingi inasababishwa na viongozi wetu wa mtaa, kwa sababu
Haya, hapo hapo mtendaji wa mtaa tupe majibu. Mauziano unafanya kwenye ofisi yenu, si ndio?
Na migogoro hiyo mingi ambayo inakuja hapo ofisini kwetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ya mtu kuuziwa ardhi mara moja au mara mbili. Mtu anakuja ofisini analeta dokumenti yako, anakuletea dokumenti ambayo kafanya biashara yeye akiwa kwa mwanasheria wake, aikupitia serikali ya mtaa. Kama ipo ya serikali ya mtaa, mara nyingi sasa sisi huwa tunaisolve wenyewe, tunaimaliza, au kwa sisi tukishindwa basi tunaipeleka baraza la ardhi.
Ndio hivyo wananchi. Hapana, migogoro ni mingi na wanaochochea ni nani na nani, watajeni viongozi. Mwenyekiti, unasemaje?
Kuna migogoro mingine tumeilisi ambayo tumeikuta mpaka juzi na mpaka Jumamosi. Kuna mgogoro upo kule ambao mgogoro mimi sijausaini, nimeukuta tu. Wapo karibuni kwenye mgogoro ule watu watano, lakini inaonekana uongozi wangu ni wako watano, mpaka kesho tunakuja kuongea nao, lakini sijasaini chochote. Ni ya miaka ya zamani, wamesaini akina Mpulinga, wamesaini akina Richard. Sasa nashangaa kusema kwamba sisi tuna migogoro. Si hatuna migogoro, si hatuna mgogoro wote kabisa wa kusema kwamba tumesaini. Ni migogoro ambayo tumeilisi wewe mheshimiwa. Hata mpaka kesho kama Mwenyezi Mungu anakujalia na wananchi mfike pale, mtawakuta watu wamesainiwa karibuni wapo watano kwa mgogoro ule. Lakini ni matatizo ambayo tumeyakuta. Sasa tutafanyaje medisi na majanga? Inabidi.